Pendo, unashindwa hata kumhudumia mgonjwa, unashindwa kumhudumia mgonjwa. Eti nikuulize Pendo, ni kitu gani ambacho kinakuweka hapa nyumbani kwangu zaidi ya kunihudumia mimi kama malaika, kama mfalme, eh? Yaani unaniona nimetoka hospitali, badala hata uhangaike useme huyu mama wa watu alikuwa kidogo afe, uje unisikilize, eh? Uniambia hata basi nakupa maji ya kunywa. Pendo, umekaa huko sijui hata unafanya kitu gani, unafanya kitu gani? Eti unafikiri kuna mtu mwingine hapa nyumbani wa kunihudumia zaidi ya wewe? Eti nikuulize tu, unakula ugali wangu, ninakupa maji, unatumia maji, unatumia choo, unatumia vitu kibao ambavyo hata naweza nikakuchajisha na hauna hata shilingi 100 kuweza kunisaidia mimi. Ha? Unashindwa tu kuja kunihudumia mimi mfalme ambaye nakupatia kila kitu. Unashindwa. Unajua wakati mwingine najiuliza watoto wangu walioa mtu mke wa namna gani anashindwa hata kumsaidia mama mkwe ambaye anaumwa, ni mgonjwa kabisa. Mama, ulipokuja nilikuuliza nikupatie kitu gani, lakini ulikataa. Sasa mama, mimi ningewezaje kukulazimisha wakati we mwenyewe huhitaji? Mama, kwa nini unapenda kuwapandikiza watu ubaya, eh? Unajua mama mkwe kama wewe, yani ni mtu wa ajabu sana. Una malalamiko mama mkwe, kila ninachokufanyia unakiona kibaya. Unataka nifanyaje sasa mama? Ama unataka nijimalize mwenyewe? Mama, yuko Bili, yuko mtoto wako Peter, unaweza ukawatuma pia, kwa sababu hata mimi ni binadamu na ninachoka mama yangu, na sio kwa ubaya, lakini mama, hauwezi kunipeleka hivyo. Umenifanyisha kazi ngapi? Kwa ng'ombe, kwa kuku, kwa jikoni, wapi, kila kitu ni mimi, na bado usafi wa nyumba. Mama, mi sio punda, sio trekta, unilipi mama, eh? Nafanya tu kwa moyo, kwa sababu basi ndo nimeshaolewa kwenye hii familia, nafanyaje mama? Yaani kudeki huko kwa ng'ombe, kusafisha huko kwa mbuzi, kuwapa chakula ambacho tayari kilishanunuliwa, wala hujatoa pesa yako kununua wewe, ndo unaona kwamba ni shida, eh? Yaani umekaa hapa unanihesabia kabisa, hizi nafanya kazi hii, nafanya kazi hii, hizo ni kazi. Unaona hizo ni kazi? Ni kazi gani hizo? Hizo kazi mimi naweza nikazifanya kwa dakika mbili tu, dakika mbili tu na nikawa nimemaliza kila kitu. Wakati mimi nakulisha wewe kwa miaka mingapi umekaa hapa nyumbani na wala hata kunenepa unenepe, kila siku ni kuporofoka tu, mifupa iko huko nje nje. Utasema ni kama ile mbuzi ambayo inapewa chakula hata kushiba haishibi. Ha? Nikuulize tu, yaani mimi ambaye ninayekulisha kila kuanzia Januari mpaka Disemba unashindwa hata kunihudumia. Unasema unahudumia mbuzi, unahudumia ng'ombe, unahudumia kuku. Kweli kabisa, eh? Vitu ambavyo ni mifugo vinahudumiwa tu kwa kutupiwa majani, vinakula majani kidogo. Wewe ambaye nimekulisha kuanzia hizo siku zote unashindwa kutoa hata fadhila hata Mama mkwe, umenilisha nini? Chakula cha masimango, chakula cha manyanyaso. Wakati mwingine mama hata unaninyima mimi kuweza kukaa mezani, eh? Kama sio baba mkwe ambaye yupo hapa nyumbani kweli mama, mimi ningepata nafasi hata ya kula. Ni vile vichwa vya dagaa mama mkwe, ni zile kabichi ambazo hazina nyanya wala kitunguu. Unatuambia tu tupashe jikoni kisha tule na ugali, tuweke chumvi. Mama, ungepewa kabeji ambayo ina chumvi, eh? Ukaambiwa ule mama, ungeweza? Au kwa sababu sisi tunavumilia tu. Watu wengine wanaweza wakatuona tumeolewa wakafikiri tuna furaha. Katika haya majumba makubwa kuna shida nyingi na kuna siri kubwa sana ambayo watu wengine hawaijui. Mama, unatupa mchicha, unasema tupashe, hakuna kuweka hata mafuta, eti ni tunakula vitamin. Mama yangu, we mbona chakula chako huwa kinawekwa mafuta hata kidogo, kitunguu na viungo vingine? Kwa nini sisi wakaji wa hii nyumba? Unajua bei ya vichwa vya dagaa wewe? Unajua hiyo bei? Unajua gunia moja la vichwa vya dagaa na vile pomba pomba, unajua ni shilingi ngapi? Alafu nataka kusema unajua bei ya kitunguu, unajua bei ya karoti, unajua hauna kitu chochote ambacho unakijua katika hiyo akili yako. Zaidi sana ni kula tu na kujaza hilo choo. Hata siku moja sijawahi kusikia hata ng'aa ng'aa ng'aa. Umekaa tu hapa. Unamtakaje mtoto wangu Peter na kupenda? Umeshampausha mtoto wangu mpaka amepata kichwa kirefu. Alafu unataka kusema kwamba eti nafurahi. Nafurahi wewe ni nani? Eti Pendo, wewe ni nani? Ukajidai kwamba unaondoka unaenda kupigana na maisha. Uliweza kupigana naye au yani kupiga? Eh? Mpaka mkaenda mkaweka madeni kwa ule mama ambaye anakuasha koo. Halafu unataka kuniambia kitu gani? Mimi mama mkwe wako ndo ambaye unatakiwa uniheshimu kwa sababu nimekusitiri nikakuweka hapa. Bila mimi kuweza kutafuta, wewe ungeweza kukaa hapa. Ungeweza kukaa hapa. Sikiliza nikwambie. Tena unisikiliza kwa makini kabisa. Wewe uwe na adabu.
Wow, Billy, za masiku. Unaendeleaje? Vipi? Nilisikia unaumwa. Unahudhuria kwa daktari? Billy, ulifanya uamuzi mzuri sana kwenda kwa daktari na kwenda kucheki afya yako. Unajua mama yako alinifata. Akawa anasema kwamba mimi nimekuambukizia virusi vya ukimwi, wakati mimi mwenyewe sina. Sasa sijui nilikuambukizia kwa njia ya hewa. Hivi bi mkubwa wako akili yake haikogi vizuri? Atakuja kukutana na kichaa mpasue kweli kweli. Haya. Ehe, tuachane na hayo. Huyo ni mama yako na hakuna kitu kingine cha kuweza kufanya zaidi sana, ni mama yako ameshakuwa. Vipi wewe? Unaendeleaje? Na juzi nilisikia pia amelazwa hospitali kwa sababu nilipita pale, nilikuwa na tatizo kidogo na Daktari Otto. Nikasikia mamako amelazwa, anaendeleaje naye?
Hivi Hadija, kweli unataka kujua mimi naendeleaje ama unanichora tu? Eh? Naendelea kama jana, juzi na leo. Unajua Hadija, wewe ni mwanamke ambaye mimi nilikupenda sana. Yaani nilipata mtikisiko Hadija. Na hata mpaka sasa hivi nakupenda sana. Lakini Hadija, uliwezaje kuja kumdokoa baba yangu? Eh? Uliwezaje kusepa na baba yangu? Yule mzee najua anapenda watoto wazuri, lakini Hadija, mimi hapa nilikuwa ni mume wako. Kwa nini mlinigeuka? Unajua sijawahi kukuulizaga hilo swali na linanichanganya sana. Kwa nini uliamua kufikia uamuzi wa kunitupa huko? Ama kwa sababu sina pesa? Eti Hadija. Ama kwa sababu mimi unaniona kama vile sijielewi? Eh? Hadija, unajua kwa wakati mwingine inabidi unionee huruma. Hadija, ukimwi niliokuwa nao sio ukimwi wenye makali makubwa. Si unaona bado kichwa changu kimenenepa? Unaona mimi mwenyewe nimenenepa. Kwa hiyo Hadija, tunaweza tukaishi pamoja kwa furaha na amani. Na yule mzee tukampiga chini au na
Billy, unasemaje? Eh? Unanikosea adabu. Unajua kwanza nilitaka niwe mama yako mdogo kabisa. Niwe na wewe. Yaani wewe ni bahati mbaya ambayo imetokea katika maisha yangu. Nikwambie tu ukweli. Kwa sababu mwanaume huna unachojishughulisha. Nakaa na nyinyi. Mama yako ananitukana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nini siwe mama yako mdogo? Nina kitu gani ambacho kinanizuia? Eh? Sikiliza nikwambie tena, ukinichanganya na wewe. Sasa hivi utaniita mama mdogo. Na guess what? Ni kwamba nitachukua kila kitu. Unajua mimi Hadija ni mtoto wa Uswahilini, lakini nina kaustaarabu kidogo. Kwa hiyo usinitibue. Kwa sababu mimi najijua. Kichwa changu nikiwa ni kichaa cha mwenda wazimu, nitaigeuza familia yako juu chini na nitakuja kuishi na nyinyi pale. Alafu niambie kama mamako atasurvive kwa kuniona Hadija mke mdogo. Eh? Ataweza? Eti
Hadija, ina maana wewe ulikuja kutega bingo zako pale, ulikuja kumfuata mzee na sio mimi Billy. Eh? Wakati na kuoa Hadija, ulikuwa unajua kwamba mimi sifanyi kitu chochote. Ulitaka nifanye nini? Nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri, nina pesa, eh? Nyinyi masikini ndio uwaga mnakuja mnatufuata katika familia zetu ili mpate chochote kitu. Hadija, ukafanikiwa, ukasepa na dingi yangu. Dingi akaona kile kitaarabu imo taarabu akaama na wewe. Hadija, ukaamua kunisaliti na kuniacha na nyong'onyea. Hadija, unajua namna gani ambavyo nilikuwa nakupenda alafu ukaamua kuniacha. Hata kama mamangu alikuwa na mdomo, tungeweza kumshona mdomo huo kama tungekuwa tumeshikamana. Lakini Hadija, wewe ulipenda mali kuliko ulivyonipenda mimi. Yaani mimi nilionekana kama ni kinguchiro kwako. Hadija, wacha hizo bwana, acha hizo, pesa zipo tu eh? Na yule mzee wangu nafikiri hata na muda mrefu basi anaweza akavuta muda na wakati wowote. Halafu sasa wewe utaishije hapa dunia?
kweli Billy, nimeamini wewe huna akili. Huna akili. Yaani Billy unamwombea babako afe. Akifa unafikiri wewe na yule mamako mtafanya kitu gani? Yule mzee ndo amekuwa akiwatafutia kila wakati. Nyie mmekaa tu mmenyosha mguu. Hata siku moja hujawahi kutoka ukasema ngoja kwanza nikamsaidie baba, nifanye hivi labda nijue baba ofisi yake inaendeshwaje. Ni watoto wachache sana. Na ndio maana familia nyingi ukikuta mzazi ambaye ndo mzalishaji mkuu akiondoka, ile familia hata kama ina mali inafilisika kwa sababu ya ujinga kama wa kwako. Billy, huna unalolijua, ni kufunua tu sketi ndo ambacho unakijua. Kama sketi nzuri shona na wewe uvae. Hivi Billy, unajua wewe ni mwenda wazimu? Unajua una akili timamu? I wish ningekuwa mamako mdogo, ndo shughuli ungeiona. Billy, katika ile nyumba usingekula. Ndio ungejua namna gani ambavyo Hadija anaweza akabadilika. Ungejituma mpaka jasho likutoke, mtoto wa kiume wewe.
Jamani, Mjomba nauza, sijaanika. Mjomba nauza jamani, nauza bidhaa jamani, mjomba sijaanika. Wateja na huku. Wateja, tuna vitu vya leo leo vimetoka Ulaya. Unajua hapa kwetu kaduka ketu ni ka Ulaya. Yaani kila kitu unachokiona hapa ni kimetoka Ulaya. Jamani, sijaanika. Unajua sijapata pesa. Wateja, wateja. Oh, jamani, na mimi nauza, sijaanika. Mbona mnaenda maduka ya huko tu? Hata mimi bwana nauza. Karibuni katika duka langu. Nitawapatia mpaka na bidhaa nyingine za bure. Si najua mnapenda kamseleleko, na mimi nitawapa kamseleleko. Wateja, wateja.
Seba baba, unajua baba, mimi nimechoka. Yaani nimechoka, hata sijui hata nikueleze vipi. Seba baba, unajua namna gani ambavyo mimi nataka huyo mtoto. Seba, hao madaktari mbona mimi sielewi, wananiambia tena nisubiri mpaka hao madaktari wa India waje. Seba, mimi nataka kang'aa ng'aa. Unajua nyumba inayokuwepo na mtoto kuna kuwepo angalau basi hata kumechangamka. Seba baba, tuko wawili tu. Hey, baba mpenzi wangu la Azizi, najua Seba hutaki kuniona eti nasikia uchungu katika jambo hili, lakini Seba mimi nitawezaje kujificha jamani? Nitawezaje? Seba baba. Basi tutumie hata mitishamba. Unajua hata mitishamba wanasemaga inaweza ikasaidia. Seba wewe hutaki kila kitu, unasubiri tu tusubiri au wataalamu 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 wataalamu. Najua hata wataalamu hawaoni huko. Seba baba, hebu niambie.
Tatizo lako mke wangu, una pressure. Una pressure ya nini? We bado binti mdogo eh? Ungekuwa umezeeka je, ingekuwaje? Sikiliza nikwambie, mambo yatakuwa tu na vitu vitafanikiwa na tutapata mtoto wa pekee yetu. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia. Najua kabisa kwamba ni namna gani ambavyo unatamani mtoto. Mama yangu alikuwa anasema anataka kuja, lakini sioni umuhimu wa yeye kuja. Unajua atakapokuja sasa hapa ndo atakuwa anasumbua. Mke wangu, sijui hata nifanye kitu gani. Unajua nimenyamaza kwa sababu nimeshamwambia mama kwa sasa hivi mimi na mke wangu tuna matatizo ambayo tunabidi tuyashughulikie wenyewe, lakini analazimisha kuja. Eh? Mke wangu, Rosie, sijui hata nikwambiaje mke wangu. Huyu mama yangu huyu atakuwa na machafuko.
Sasa Seba baba, ukimwambia kwamba asije, si atajua mimi ndo ambaye nimekataa asije. Oi Seba, mimi usiniweke katika hiyo ugomvi. Mwache tu aje. Mimi kwani nina shida naye? Akikaa hapo, ale, aendelee na shughuli zake na mimi niendelee na shughuli zangu. Seba baba, mimi sina shida na mtu. Unanijua mke wako mimi uwaga siongeagi hata kidogo. Kwa hiyo wala hata usijali mme wangu hata kidogo. Unajua namna ambavyo ninavyokupenda. Nitawezaje kukataa mama yako asifike hapa nyumbani aisee? Siwezi.